Yesu akamwambia, mungalinijua mimi, eh? Mungalinijua mimi, mungalimjua na Baba. Eh? Si ndio mnasoma? Sikiliza vizuri. Kumbuka unafanana nani? Na Yesu. Kumbuka neno la hilo. Pamoja na kwamba sura yako hii ya mama yako, lakini unafanana na Yesu Kristo. Anasema hivi, mngenijua mimi, mngemjua na Baba. Alafu akasema kwa maana Baba mpaka saizi mmeshamuona. Anasema aliyenena mimi amesha. Anasema mungenijua mimi sasa Yesu Kristo, mungeshamjua na Baba, kwa maana aliyeniona mimi amekwisha kumuona Baba, na hata sasa mmekwisha kumuona. Mtu akikuona wewe amemuona Baba, akikuona wewe amemuona Mungu. Haleluya! Kwani unaelewa? Mtu mmoja anaitwa jina lake Filipo akamwambia Yesu, unatutania. Asema you are joking. Mimi nakwambia Yesu, sikiliza, tuonyeshe Baba. Eh? Tuonyeshe Baba. Mimi nikishamwona Baba imetosha. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akamwambia okay, unataka kuona Baba? Akamwambia wewe toka nimetenda kazi zote hujamuona Baba? Akasema kwa maana mimi nafanya kazi za Baba yangu. Ukiona natembea, natembea kwa ajili ya Baba, nikihubiri kwa ajili ya Baba, nikifanya kazi kwa ajili ya Baba, nikikaa kwa ajili ya Baba. Anasema natenda kazi za Baba. Anasema Baba anatenda kazi ndani yangu. Unaelewa kwamba mtu aliyeokoka ana mamlaka kuliko yule mchawi aliyemloga. Kama wewe unaelewa hivyo, unamtiije mchawi badala ya kumtii Mungu? You know what happens? Mara nyingi tunamtii mchawi badala ya kumtii Mungu. Yaani mchawi akisema na kufunga usile nyama, unaacha kula. Mungu akasema kila kitu nimekiumba kwa ajili yako. Sawa sawa? Alafu mchawi anakuloga usile nyama. Alafu na wewe unasema mimi nikila nyama nasikia kichefuchefu. Mimi sasa sili nyama tena. Lakini Mungu alisemaje? Vitu vyote nimevitakasa kwa ajili yako. Kiingiacho mdomoni hakimtii mtu najisi, bali kitokacho. Ule uongo wako na maneno yako yale yale ya kutia unajisi. Hofu ndio roho ambayo inatutawala. Ukishaelewa ya kwamba umepokea roho ya nguvu ikufanyia kuwa mwana wa Mungu, ikufanyia pale ulipo wewe, Yesu yuko pale pale, pale ambako uko Baba yuko pale pale. Ukishaelewa, ukishafahamu, ukizingatia, hutaogopa tena. Yesu akamwambia, kwa maana kazi za Baba yangu mimi ninatenda. Nikiongea mimi, Baba ndiye anaongea ndani yangu. Nikifanya shughuli, Baba anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nguvu ya roho ya kuwa mwana. Niko Yohana 14. Usiwaze nimehama, niko pale pale. Niko pale pale. Yesu anasema nitendayo yote Baba anatenda kazi ndani yangu. Mwisho akasema kama hamuniamini, sawa? Kama mmeshindwa kuniamini, basi amini kwa ajili ya kazi mnazofanya nini? Mnazoziona natenda. Muulize jirani yako, watu wakiangalia kazi zako. Muulize, mwambie jirani, watu wakiangalia kazi zako watamuona Mungu. Muulize watu wakiangalia maisha yako watamuona Mungu. Mstari wa 11. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, ikiwa hamnisadiki hivyo, basi sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Sadikini kwa ajili ya kazi mlizoona nafanya. Kwa sababu zile kazi Sikufanyaga mimi, Baba alifanya ndani yangu. Sasa je, watu wakiangalia wewe, muulize jirani kwanza, umeokoka? Muulize kwanza. Muulize jirani. Muulize kwani umeokoka? Mwangalie usoni. Mkazie macho, mwambie jirani kwani umeokoka? Afu muulize una uhakika? Mwambie sasa kama umeokoka na kama una uhakika, watu wakiangalia kazi zako, je, wanamuona Mungu humo ndani? Amekwambiaje? Swali gumu. So, okoka leo. Biblia inasema hivi, Baba yumo ndani yangu na mimi nimo ndani yake. Na mkinipenda mimi Yesu, haleluya, mkishanipenda lishikeni na neno langu. Mkishanipenda mkalishika neno langu, mimi na Baba tutashuka wote. Unajua wewe unakuwa sasa unamzidi Yesu. Kwa nini? Yesu alikuwa ni yeye pamoja na Baba. Wewe unakuwa na wote wawili. Unakuwa na Baba pamoja na Mwana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kama swali gumu, maana yake bado hujaokoka ama hujaelewa nini maana ya wokovu. Hiki ndicho ambacho shetani hataki ujue. Kwa sababu ukishaelewa kwamba the moment nimeokoka, kuna mambo ambayo Mungu anasema acha, anasema njoo, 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 njoo. Ukishakubali wewe na yeye mko sawa, mnalingana, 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 mnalingana. Mambo yako mengine yote unaweka pembeni. Pembeni. Ukiweza kufanya hivyo sasa, anasema ukilala niko pale, ukikaa niko pale, ukitembea niko pale, wakiwasha moto nitakuwa na wewe katikati ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Danieli sura ile ya 6, Biblia inatupa habari ya mtumishi Danieli. Inasema Danieli alikuwa ni mtu mtiifu sana kwa Bwana. Biblia inasema Nebukadneza akasema sasa ameshauriwa ya kwamba asiabudiwe mtu mwingine isipokuwa yeye peke yake na sanamu yake. Biblia inasema ya kwamba Danieli akasema mimi kwa kweli nitamwabudu Mungu peke yake. Muulize jirani yako, unaabudu nini tena mbali na Mungu? Muulize kitu gani tena kiabudu mbali na Mungu? Kipi? Biblia inasema hivi, Danieli akasema mimi sitaabudu kitu kingine ila Mungu peke yake. Wewe unaambiwa unaombaomba, eti naacha. Nimepanga nyumba, wanaambia naombaomba. Yule alikuwa anakaa kwenye nyumba amepewa na mfalme, akaambiwa usiombe, akasema kama Mungu aishivyo nitaomba. Biblia inasema akapiga magoti mara tatu kwa siku. Ikafika saa 3 akapiga magoti, ikafika saa 6 akapiga magoti, ikafika saa 9 akapiga magoti, akaliitia jina la Bwana. Biblia inasema Danieli alipojua kwamba wamekataza maombi, akafungua mlango, akasema nawaone kama naomba. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akafungua milango, wakaenda kuchungulia. Sijui kama alikuwa na kamera miaka ile, wakapiga na picha. Wakakimbia kwa mfalme. Mfalme uishie, tumemwona Danieli. Si umekataza wasiombe Mungu mwingine? Ndiyo. Wasema Danieli sasa anaomba mara tatu. Saa 3 alimchungulia, saa 6 akamchungulia, saa 9 akamchungulia. Wakasema sasa si ulisema lazima atupe kwenye tundu la simba? Ndiyo. Biblia inasema wakawafanya simba wakakanja ili wapate hamu ya kula, wakikamata vunje vunje mifupa. Biblia inasema akakamata Danieli, akaambiwa, Danieli, wewe unajua kwamba sheria wa Medi na Wajemi haibadiliki, imepigwa muhuri pale. Je, wewe mbona umeomba Mungu wako Danieli? Danieli akamwambia sina neno la kujibu. Ninajua kwamba mimi siwezi kuabudu Mungu mwingine awaye yote isipokuwa the Most High God, Mungu aketie juu sana. Sio Mungu aketie juu, hapana. Mungu aketie juu sana kuliko miungu mingine Yote, yeye peke yake mimi nitamwabudu. Wakamwambia, Danieli, sheria inasema ya kwamba tutakutupa katika tundu la simba. Danieli akasema, ikiwapendeza nipelekeni kule, maana ninajua kwamba huyu Mungu huyu niliyekuwa namuomba nikienda kwenye tundu la simba atakuwemo. Ninakumbuka Shadraka na Abednego walitupa katika moto, yule Mungu yule yule alikuwa nao. Hata mimi ukinitupa katikati ya simba, yeye mwenyewe atakuwa na mimi. Basi ikaenda wakakusanyika, wakaja toka pande zote, wakasema yule jamaa aliyeokoka yule amwombaye Mungu wake, akeshaye na kuomba, asiyechoka kuomba, sio kama wewe unaomba unasinzia, ukiomba kidogo amina unaisema katika ndoto. Danieli alikuwa mwombaji, alikuwa ni kamanda yule, alikuwa mwombaji yule. Danieli akamwambia, mimi niko tayari, nipelekeni sawasawa na mnavyopenda. Basi wakamkata Danieli, wakamfunga kwa pingu. Simba walishakaa siku hawali, wana njaa ya kufa mtu. Wakamkamata Danieli wakamtupa katika simba. Mungu alikaa mbinguni akaona, akasema haiwezekani, ninamjua mimi. Biblia inasema Mungu akaagiza malaika, Mungu akamwambia malaika, tangulia kule kwa simba, tangulia ndani ya shimo kule. Palikuwa na mashimo ya gereza, kulikuwa kuna magereza yakekuwa kama saizi, palikuwa na mashimo ambayo ukitupa mle ndani ndio hukumu ya kifo ile, umekwisha wewe, umemalizika wewe, ndio mwisho wako wewe. Wakamkamata Danieli wakamtupa kwenye tundu lile. Malaika ametangulia pale, akamkamata simba. Simba anamuona Danieli anakuja, ananusanusa tu. Haleluya, haleluya. Simba akaona hamu ya kula imeisha ghafla. Yaani hamu ya kula mtu ghafla imekwisha. Biblia haituambii mambo mengi, lakini Roho Mtakatifu ananiambia Mungu akahakikisha simba ameshiba, hawezi kala tena, hawezi akakamata nyama tena.